Ya neema yako na fadhili zako na uaminifu wako, E Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, ninaomba ufungue masikio yangu ya ndani,
Kwa ajili ya neema yako na fadhili zako na uaminifu wako, Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, naomba ufungue masikio yangu ya ndani,
ufungue na macho ya ndani,
ufungue na macho yangu ya ndani, niweze kuona na kusikia.
niweze kuona na kusikia. Uniponye e Bwana, lile kusudi ulilolikusudia kuliachilia jioni ya leo, najiungamanisha nalo.
Uniponye e Bwana, lile kusudi ulilolikusudia kuniachilia jioni ya leo, najiungamanisha naye.
E Mungu uliye hai, usinipite jioni ya leo unapojidhihirisha.
Ee Mungu uliye hai, usinipite jioni ya leo unapojidhihirisha.
E Bwana, mimi usinipite, niwe wa kwanza, niwe wa kwanza, niwe wa kwanza, kwa jina la Yesu, amen.
Ee Bwana, mimi usinipite, niwe wa kwanza, niwe wa kwanza, niwe wa kwanza, kwa jina la Yesu. Amen.
Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa katika Bwana kwa ajili ya hapa kufika. Ninamtukuza sana Mungu kwamba ni Ebeneza. Haikuwa nyepesi, haikuwa rahisi kufika tulikofika. Haikuwa nyepesi kuwa na semina majira haya, lakini Bwana kwa ajili ya kusudi lake akalipigania. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikutie nguvu mtumishi wa Bwana. Tuko hapa kwa kusudi, na kitu ambacho naomba Mungu akupe neema ya kumuona saa anatembelea hapa. Kati ya vitu ambavyo vinanisumbua sana, kuna watu wanapishana na Mungu hapa. Mungu amenisemesha kwamba kwenye semina hii ataweka ishara isiyofutika katikati ya mtu atakayekuwa tayari. Ni semina kama semina nyingine, lakini nimemwona Bwana akija kwa ajili ya mtu, na mimi nami binafsi ninasimama, ninafundisha, nafanya maombi, nafanya maombezi, lakini nimemwambia mimi nami Bwana nikumbuke. Na kuna vitu naviona ambavyo naamini mimi nami nitavuka mwakani majira kama haya, utaniona kwa picha hii, itakuwa ni MNZAVA mwingine. Haleluya, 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 haleluya. Nimekwambia juzi upanga unakata kuwili, ila saa unakata na huku unakata. Na mimi nasema na mimi Yesu, hiki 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 na mimi nataka. Haleluya, haleluya. Nimemwona Mungu kwa sura ambayo siwezi nikaelezea. Labda tu niseme nakupa namba za simu. Kuna shuhuda nyingi zipo na zitatokea nyingi, lakini kitu Mungu atakusemesha ndani ya semina, baada ya semina, nishirikishe kupitia 0764 204 737. Tuma message, tuma SMS, kile ambacho Mungu amekusemesha au kile ambacho Bwana atakutendea. Kuna saa tunapo kwenye huduma na Mungu ametangaza kujidhihirisha sana katikati ya watu, tukisikia shuhuda ya kile ambacho Bwana ametenda, hata mimi mtumishi natiwa nguvu ya kwamba Bwana kweli umejidhihirisha hapa. Nitarudia tena 0764 204 737. Andika MNZAVA, inatosha. Na kama una MNZAVA wengi, andika MNZAVA kuliani. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilishuhudia nguvu za Mungu kubwa sana zikiachiliwa. Nimekosea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshuhudia jana nguvu za Mungu kubwa sana saa ya kutoa sadaka. Na nilisikia tu roho nikiambiwa shika hicho chombo kwa niaba yako. Ni kama Yesu alitaka simame pokee sadaka. Akasema simama hapo pokeza sadaka.
Nishuhudia kitu. Mtumishi wa Mungu njoo, andaa maiki moja hapo kwa ufupi. Kusudi ni nini? Ili ujue Mungu alikuweko na Mungu yupo na ataendelea kufanya. Naweka sema mchukue maiki, mchukue namba, maana kuna shuhuda nyingi zitatokea baada ya semina, lakini nyingine zitafanyika ndani kabla Jumapili. Kuna watu hapa watakuwa ni wengine kabisa ulimwengu wa roho, na kuna vitu vitatokea kabisa mwilini. Ninajua aliyenituma. Karibu mtumishi, tuambie jina lako ni nani na nini kimetokea kwa ufupi sana.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Melkizedeki Emmanuel Mkumbo. Nimetokea Dumila.
Amen.
Nilikuja huku kwa ajili ya shughuli maalum fulani hivi. Lakini baadaye nikasikia tangazo, mtumishi wa Mungu na semina. Nikasema sio mbaya.
Sawa.
Nimtembelee kakaangu. Amen.
Amen.
Lakini siku ya jana wakati mtumishi wa Mungu anaachilia maelekezo kwa ajili ya ile sadaka, sikuchukua bahasha actually wakati wanazigawa, lakini nikasikia rohoni tu, hebu na wewe ungana kwenye hii safina.
Amen.
Basi nikatii, kuchukua bahasha, lakini wakati naweka ile sadaka nikamwambia Mungu, nahitaji majibu kutokana na hii shughuli. Ni zaidi ya miaka 17 kwenye maisha.
Amen.
Sijawahi kuona majibu yake. Ingawa natumika kama nimefundisha, nahubiri, naimba, lakini kuna vitu vikawa haviendi. Usiku wa leo Mungu amenijibu. Amenijibu.
Haleluya, haleluya. Haya, pokea maiki hiyo. Mambo mengine kesi ataimaliza Yesu baadaye. Miaka mingapi? Leo alichomwambia Bwana jana, kisha niambia ni kipi leo, muda wa maombi, na akitoka hapa ni mwingine. Haleluya. Tulijifunza kwamba utajenga madhabahu, utatoa sadaka, nami nitakuja nitakubariki. Na tukasema anapokuja Mungu kukubarikia, cha kwanza lazima ashughulikie vinavyozuia baraka zako kutokea. Sasa Mungu akafungua macho yake, akamwambia Mungu, natoe sadaka, nipe majibu yangu. Mungu akawa ni mwaminifu, alipopokea sadaka akamwambia, mwanangu, vita yako ya miaka 17 umekwamia hapa, na huo upako upo leo kumtoa pale alipokwama. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu Mungu amenisemesha vikubwa sana, anataka viachilie kwenye semina hii. Ila kitu ninachoogopa, kuna watu wataondoka na Mzava alivaa suti nyeupe nyeupe. Alivaa, kuna watu wataondoka na suti za Mzava tu. Alikuwa anaongea afanye hivi. Usione najitahidi kusukuma maombi sana. Kuna namna Mungu anaonyesha vitu na vitaka viachilie kwa watu, lakini watu hawapo kabisa, hawapo tayari kukutana na Mungu wao. Sasa kinachonisumbua ni namna gani nikukutanisha na Mungu, ndicho kinachonisumbua. Sababu naona amekuja kwa ajili yako, lakini wewe uko kawaida kabisa. Si Mzava. Si Mzava wa hapa hapa tunayemjua, lakini hapa kaja Mungu wa Mzava, sio Mzava. Mzava utamkuta mtaani akipita, lakini nikisimama hapa anatokea Mungu wa Mzava. Haleluya. Kwa hiyo anachokuomba Mungu amenisemesha kuna vitu vikubwa sana ambavyo anataka vifanye kwa mtu mmoja, sio kwa kundi lote, kwa mtu mmoja, kwa aliye tayari. Akasema Mungu, niko hapa. Huyo kijana ni mgeni kabisa hapa, si wa hapa, si wa hapa, si wa hapa, wala si wa kanisa hili. Mungu alipoona kiu yake akasema, mwanangu, miaka 17 kesi inaisha. Mimi nakwambia atatoka huyu. Na kitu kitakachofanyika itakuwa ni surprise kubwa sana kwake. Na hata hii semina ataikumbuka maisha yake yote. Maana kila anachofanyiwa kitadumu maisha yake yote, hakitaondoka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Juzi kuna mtu nilienda dukani kwake, anafanya biashara, kupo shuhuda kidogo labda itakutia nguvu. Sasa nikapita siku hiyo, leo mtu tumekuwa na mahusiano ya maombi. Wakati alipotaka kufungua, akaniambia mtumishi, nataka nifungue biashara, naomba njoo ombea frame yangu. Kafika nikaomba, akafungua, na alikuwa mahali ambapo hapastahili kabisa ya kutoka.
Ni hapo hapo Bwana akamtoa kweli kweli. Sasa nikapita majuzi nikakuta kuna maduka mengi yamefunguliwa kama na kwake. Kila kona kila kona kawekwa mtu kati. Nikasikia moyoni, huu ni msimu mpya kwake kibiashara. Nenda kamuombee upako msimu mpya. Maana usipomwombea hii biashara haiendi tena. Haleluya, haleluya. Yaani niliona ushuhuda wa ajabu. Siku nikafika nikakuta mtumishi, nimetoka kufungasha mali na mkuta ndo anazifungua, akatoka jioni yake kaja kapaki ndio anafungua. Nikamwambia unaingia msimu mpya wa kibiashara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, lakini nimekuja kukuombea mafuta ya msimu mpya wa kibiashara. Akasema okay. Kaingia tukafanya maombi, ameweza nikaondoka. Siku ile mzigo ule ambao alienda kufungasha da ukaisha wote. Siku ilikuwa Jumatano, kesho yake Alhamisi anapanda basi anaenda. Sasa akana nitafuta kwa bidii. Katokea tu neema nikapita, kana sema mtumishi, kilichofanyika siku ile. Aise, nimemshangaa huyu Yesu vipi? Yaani siku ile ule mzigo ambao niliuleta niliomaliza siku ile ile. Kwa hiyo kesho yake nikapanda basi kwenda kufuata mzigo mwingine. Na wakati kuna maduka kama hayo yamepandwa kila mahali, lakini watu wanapita kama haoni. Fikiri watu mambo mambo wapishana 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 mpaka mzigo uishe wote. Umetoka da jioni ya umetoka jana da, umefungua mzigo leo, unaisha leo, kesho narudi Kariakoo. Sasa Mungu ananifundisha kwamba si tu kwamba unatakiwa uombe, omba kwa maelekezo ya Mungu. Sawa sawa. Usiwe na kifua cha kusoma maombi ambayo hayana majibu. Yaani kusudi ya kujenga madhabahu kuimarisha sana Mungu ndani yako. Unapotoka hapa usiombe sababu na msuli wa kuomba. Omba kwa kuwa Bwana amekuelekeza uombe ile matokeo. Tunamtaka Mungu wa sasa wa sahihi, Mungu wa leo. Yaani vitu vizaliwe, usikie ladha ya kuwa na Yesu wako. Vita zipo, changamoto zipo, lakini inatakiwa tupate na faraja. Wakati unasubiri 10 yatokee, lakini leo litokee moja baki 9. Inakutia nguvu kwamba Mungu yupo kazini. Sakati natafakari sana ile message, Mungu akaniambia kuna kitu nimekiachilia kwa watu wenye semina kama hicho. Kuna vitu vitazaliwa mpaka akili zitagoma za watu. Kuna vitu vitafanyika mpaka hawataamini hivi ni kweli au naota kama ndoto. Yakobo anasema, Israeli wanasema Bwana aliporejesha mateka wa Yakobo tulikuwa kama waotao ndoto. Sasa kuna watu ambao Bwana atafanya vitu kupitia semina hii, kupitia mafundisho haya, kupitia maombi haya na yale ambayo utaendelea kuomba. Kuna neema ambayo Mungu ataiachilia, itaweka alama ambayo itakumbukwa daima. Mungu alichoniambia anahitaji kuweka alama ndani ya mtu mmoja, sio wengi. Sanacho kusijitahidi, ikiwezekana kesho tuwahi mapema. Yaani atakiwa ikifika saa 10:15 hapa na hata nasimama. Kesho ni weekend. Kwa takiwa angalau saa 9:30 kanisa limeshajaa tayari. Ili ikifika 10:15 inasimama. Ili kadiri ya neema iliyokusudiwa ya siku hizi za mwisho. Tulikuwa tunapanda mlima kupambana kutafuta upenyo. Sasa hivi upenyo tunaupata ni saa ya kwenda kung'ang'ana na Mungu, utoke hapa na cha kwako. Haleluya. Kati ya vitu ulivyo navyo vingi, tafuta hiki ambacho kinakutesa kuliko vile vingine vyote, ili Bwana akitenda ujue kwamba Bwana amejibu. Yule kijana Mtumishi akasema, Bwana, kweli hili jambo limenitesa kwa miaka yote hii na kutumikia, lakini limenitesa. Bwana nipona. Akasema, mwanangu, hakuna shida. Akamfungua tu macho, umekwamia hapa na majibu ya kutoka yapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu unasema madhabahu, umuhimu wa kushughulikia misingi ya madhabahu ili kusudi la Mungu lipate kuimarika. Tupo kwenye kitabu kile cha Kutoka 20, Kutoka 20, 24, 25. Neno hilo, neno ambalo tumelipata la msingi wa semina yetu. Sema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Nao ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umeitia unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia kwa kina habari ya madhabahu yenye majibu, kwamba lazima usiishi kwenye kanuni, usifungwe na dini, usifungwe na taratibu, usifungwe na sheria. Tumeona unaweza ukatengenezewa mawe kupitia dini, na tumeona madhabahu ina majibu. Madhabahu yote ya jengo ya Bwana inanena, ina macho, lakini Mungu anaweza akasema kwenye madhabahu kutoa maonyo au kutoa tamko la adhabu. Kwa hiyo kila madhabahu ikijengwa ya Bwana, hata kama ikinajisika, lakini Bwana anaifuatilia kwa kukemea, kwa maonyo, kwa adhabu, ili rudi kwenye njia yake. Kwa hiyo tumekuwa siku zote tukishughulikia misingi ya madhabahu ya Mungu ndani yangu binafsi, kusudi la Mungu lipate kuimarika. Na kusudi la Mungu nimekusemesha kwenye madhabahu yake ni kile ambacho Mungu amekusudia ukifanye kitokee kwenye maisha baada ya kukuumba kuleta hapa duniani. Na habari ya kusudi tumeona sisi siku ya tatu ya ngapi kwamba kuna watu ambao hawajaokoka kabisa, lakini wanafanya makusudi ya Mungu. Tukamwona watu wawili waliota ndoto wa Midiani. Mungu alitaka kufanya kusudi la Mungu ndani ya mtumishi wake Gideon, akatumia Midiani wawili, akawekesha madhabahu yake, akasema nao kwa kusudi la kumjenga mtumishi wake Gideon. Na tukasema jitahidi uwe madhabahu ambayo ina kusudi la Mungu ndani. Usisimame ukafanya huduma kwa kusudi la madhabahu B, ni hasara. Kwa sababu kusudi limebeba heshima, limebeba kibali, limebeba kila kitu ambacho kitakufanya uishi duniani kwa furaha na amani. Kwa hiyo basi tumepita tukitengeneza mazingira ya madhabahu kukaa vizuri, na siku ya jana tumeachilia na sadaka ya hiyo madhabahu. Kwa hiyo tunataka sasa tuingie vizuri kwa siku hizi tatu. Ni siku muhimu sana kwako kuomba. Haleluya. Kazi tuliyoifanya kwa hizi siku, sasa tunahitaji tupate siku tatu za moto. Ndio maana nikasema kesho kama mnaweza wahini mapema, 9 kamili mko hapa, 9:30 mmeshakamilika, ili ibada ianze mapema, ili mambo yote yakamilike, ili nisimame mapema, ili kile ambacho Mungu anakitaka akiachilie chote, nisiondoke na madeni ya watu. Haleluya.
Amen.
Ndugu miaka 17 amemngoja Bwana. Leo anamuona Bwana. Kesi imeisha. Fikiri mtu kama huyo alafu mwache asimuone Bwana. Mbinguni watakuelewaje? Kama tumemleta mtu ili avuke, lakini Mnzava, kwenye nafasi yako hujatimiza kusudi langu. Mungu akanielewa. Kwa kuna miujiza ya watu mingi inatakiwa itokee. Kwa sasa tengeneza mazingira ya kumpa nafasi Mungu ya kutosha, ili kwa siku ambazo zimebaki mbili tuzimalize katika utimilifu unaokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa siku ya leo, kusudi la Mungu kwenye madhabahu linavyojenga ufalme wa Mungu. Kusudi la Mungu kwenye madhabahu linavyojenga ufalme wa Mungu. Kusudi la Mungu kwenye madhabahu linavyojenga ufalme wa Mungu. Kitabu cha Danieli 2:36 hadi 45. Kusudi la Mungu kwenye madhabahu linavyojenga ufalme wa Mungu. Danieli 2:36 hadi 45 nitakwenda kusoma. Hiyo ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Na baada ya zamani zako atainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaotawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu vyote, vivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwepo nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo zilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kitu kimoja. Tumetembea tukitafakari sana madhabahu inayojengwa kwa mawe yasiyochongwa kwa mikono ya kibinadamu. Nebukadneza ameona ndoto katika ulimwengu wa roho, kuna ni sanamu limesimama lina vipande vipande, kichwa cha hiki, kichwa cha hiki na hiki, vipande vipande. Akaambiwa ni aina tofauti za falme, lakini akasema aliona jiwe limechongwa mlimani pasipo kazi ya mikono ya kibinadamu. Ile jiwe likaja likapiga Ikapondaponda chuma, shaba, kila kitu kikasagwasagwa. Akasema huo ni ufalme wa Mungu utakaokuja, utapiga kila kitu na ufalme wake hautaangamizwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfumo wa somo, madhabahu iliyo hai ni jiwe ambalo limechongwa kwa mikono isiyo ya kibinadamu. Tafsiri lililochongwa mlimani, kuna mlima wa Bwana ambao ni ufalme wa Mungu aliye hai. Lakini jiwe kuja kupiga, lakini sema mwisho likaenea likaijaza dunia yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha leo andike kidogo. Andika, jiwe lililochongwa mlimani pasipo mikono ya mwanadamu ni ishara ya madhabahu ya Mungu itakayobomoa falme. Jiwe lililochongwa mlimani pasipo mikono ya mwanadamu ni ishara ya madhabahu ya Mungu itakayobomoa falme. Jiwe lililochongwa mlimani pasipo mikono ya mwanadamu ni ishara ya madhabahu ya Mungu itakayobomoa falme. Jiwe lililochongwa mlimani pasipo mikono ya mwanadamu ni ishara ya madhabahu ya Mungu itakayobomoa falme bi yake. Bwana Yesu ni jiwe kuu la pembeni, na si mawe yaliyo hai tumeunganishwa naye. Bwana Yesu ni jiwe kuu la pembeni, nasi kama mawe yaliyo hai tumeungamanishwa naye. Bwana Yesu ni jiwe kuu la pembeni, nasi kama mawe yaliyo hai tumeunganishwa naye. Kitabu kile cha Petro wa kwanza 2:4 hadi 10. Petro wa kwanza 2:4 hadi 10 nitasoma. Mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu katika kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa hao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaa mguu na mwamba kuangusha. Kwa maana hujikwaa kwa neno lile wasiliamini, nao wamewekewa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili za Bwana aliyewaita mtoke gizani muingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa kupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa Daniel aliona unabii wa siku za Kristo, atakuja kama jiwe kuu, na atakapokuja atavunja falme zote na kusimamisha ufalme wa Mungu aliye hai. Hapa Biblia inasema mwana wa Mungu amedhihirisha kuzivunja kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipoenda kuhubiri mahubiri ya kwanza alisema, tubuni maana ufalme wa Mungu ume. Kwa hiyo we ujio wa Yesu Ufalme ulikaribia na tumeingia ndani yake. Ndio maana akasema kwenye sala, saleni hivi: Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe duniani kama. Kwa hiyo ufalme umekuja, haujakuja? Haleluya. Sasa kwa njia ya maombi ni mojawapo ya kujenga ufalme wa Mungu. Maana nilipofundisha sala akasema mnaposali semeni. Kwa hiyo madhabahu ya maombi ikisimama kwenye kusudi, ufalme wa Mungu unajengwa. Kwa nini tunajifunza hiki kitu? Ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko kanisa, ni mpana kuliko kanisa. Ndio maana kuna watu wanafanya kazi ya ufalme wa Mungu lakini hawapo kanisani. Kwa hiyo ukisimama kwenye kusudi la kujenga ufalme wa Mungu, si tu kwamba utaimba, si tu kwamba utahubiri, lakini ufalme wa Mungu upo kwenye biashara yako pia. Ufalme wa Mungu unahusika na afya. Ufalme wa Mungu unahusika na ofisi unakofanya kazi. Ufalme wa Mungu unaweza kukaja shambani unakolima, na ufalme wa Mungu ukasimama kupigania ile shamba lizae vizuri. Kwa ufalme wa Mungu akasema jua lilipotupwa, lilipovunja zile falme, anasema likaenea likaijaza dunia yote. Ufalme wa Mungu haukai tu kanisani, unakaa kila mahali. Haleluya. Kwa hiyo ukibeba kusudi la Mungu kwa ajili ya ufalme wake, hautamuona Mungu tu kanisani, utamuona Mungu kila mahali. Kila mahali. Kuna sehemu nimepata shamba kule, kile kijiji ni cha wachawi karibu wote, yaani hamna habari. Sasa yule gwiji ambaye anatikisa ana ng'ombe, anauza na maziwa. Asubuhi mzee nimekuja maziwa na kingalita yangu na kunachemsha, ndio gwiji wa kijiji. Lakini nimeenda na ufalme, hata akiyatambikia masaa 24 nikishashika kila kitu kimekwisha. Inakunywa maziwa fresh, hayana uchawi. Hakuna uchawi kwa Yakobo, wala hakuna uganga kwa Yakobo. Sasa walijaribu kuloga kwa staili zote, lakini maisha yanaendelea. Hafi mtu, hapati shida mtu. Naingia fanya mambo yangu, natoa mizigo yangu, naingia mjini, maisha yanaendelea. Ni kijiji cha wachawi watupu, huko karibu na Kibati huko ni wachawi. Sasa naenda kununua maziwa, nakuta kwamba ndio kwanza biashara zinaendelea za kuzimu. Niambie wewe, ukipita nyumba ya mchawi tu pressure 220, utanunua maziwa yako ukachemshe unywe. Hapo ndio gwiji wa mtaa. Tena maziwa kwenye shilingi ngapi? Jero. Yaani 500 lita, afu ni maziwa cream, hana tatole, afu ng'ombe za kienyeji. Nikishafika kule wapendwa, hata mboga sipikagi. Maziwa fresh na liaga ugali na mtindi na kunywa fresh nusu, kesho mtindi fresh kesho, yani natiwa nguvu. Lakini anatoka kwenye gwiji wa kijiji. Siku nimekaa sema Yesu inakoja, akasema wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme. Lazima mahali ulipo wapige saluti. Walijitahidi tahidi. Kuna siku waliminywa wakainua wakasema hiyo njia tusipitake. Hapo tumekosea njia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimeenda, na ninapokuwa nikienda kule siendi kazini, ninakwenda kujenga ufalme wa Mungu kwenye kazi yangu. Kwani aliyeanzisha kazi ya kilimo ni nani? Si Mungu. Akamwambia Adamu, kaa hapa, Ulime utunze, utakula matunda. Kwa hiyo ufalme wa Mungu upo kwenye biashara yako mpendwa. Unapoenda kwenye biashara usiende kazini. Ni sehemu ya kwenda kujenga ufalme wa Mungu kwenye biashara ya kwako. Kwa nini? Usione watu wako pale wanafanya biashara. Kuna miungu ya kila rangi iko hapo. Kuna mtu anauza tu vitumbua na deli na akakaa na kideli chake pale, usiku ametokea kuzimu, akikaa na vitumbua vyake na kuambia iseni foleni. Viishe ndio mtaa mwingine viuzwe. Usiku ametokea wapi? Kuzimu. Alafu tunakaa na vitumbua vyako na wewe shangwe kirahisi rahisi. Utarudisha nyumbani, mtavinywa na chai haviishi. Mchana mpike mtavitafuna, usiku mtavitafuna, kesho yake vizicheche, mwambie jirani huko bwana kuna baraka. Jirani ale visiishi. Kuna mtaji tena hapo. Tuko nyakati za majira ya siku za mwisho wapendwa. Sasa hivi shetani yuko hadharani mtaani. Hayupo kuzimu, yuko wapi? Mtaani. Kwa hiyo ukipita mtaani, aise, tembea na ufalme. Tembea na ufalme wa Mungu. Yaani ni baada ya kujua hii siri, napoenda popote, Biblia inasema sisi ni ukuhani na ufalme tunamiliki juu ya kitabu cha Ufunuo Yohana 5:9-10, utasoma mwenyewe. Asema akaondoa kwa damu ya mwana kondoo. Waimba wimbo wa Musa wakisema wastahili, maana alimulia Mungu watu wa damu ya mwana kondoo, asema ukawafanya ukuhani na ufalme wanamiliki juu ya nchi. Hatutamiliki mbinguni, tunaanzia hapa. Haleluya, haleluya. Sasa ukikaa kwenye kusudi kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu inalipa maradufu. Kwa nini? Mahali unapotembea unatembea na ufalme wa Mungu. Kuna tofauti ya kusema mfalme na ufalme. Mfalme ni kiongozi wa taifa. Ufalme ni serikali nzima ya hiyo taifa. Kwa hiyo anasema wao ni ufalme. Ni kwamba hutembei kama mfalme, unatembea na serikali ya mbinguni mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. 6:33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tatizo la sisi wapendwa, tunatafuta kwanza hayo yote, alafu mwisho tunatafuta ufalme wa Mungu, alafu tunakosa vyote. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nikiomba sana juu ya huduma yangu, na Mungu akaniambia nitakutembelea kwenye huduma yako, nitakupa vyombo kwanza, ili upate wepesi wa kufanya huduma. Wapendwa, si kitu chepesi kutengeneza ufalme wa Mungu kwanza. Si kitu chepesi. Umenielewa? Si kitu chepesi.
Kuna siku tumeenda Morogoro na mtumishi wa Mungu huyu Hepi kwenye huduma moja, tukakutana na mtu baada ya huduma kufanyika. Yule mtu akasema, kwa kweli nimemwona Mungu wenu, twende dukani nikawanunulie kinanda cha huduma yenu, lakini nyumbani nina mahitaji 1,000 na huyo naye ana mahitaji. Fikiri tunakubalije kirahisi 1,370,000. Ile siku sisahau. Nikasema hivi, Mungu ninachokisikia ni kweli au naota ndoto ya mchana? Tumefika mpaka dukani Malaika Shopping, tumefika pale, zimetolewa nyekundu kaburuta kamilioni. Fikiri, nakumbuka kuna mtoto atakiwa ende chuo, kuna nyumba inatakiwa ijengwe. Tunanunuaje hichi kinanda kirahisi rahisi? Yaani hapo ni bila kukaza meno. Yaani zinahesabiwa chache chache, wanapewa mhindi burunguta la kwanza, la pili. Nakabidhiwa mzigo hapo begani, naondoka nao, bado siamini. Nimefika stendi bado siamini. Nasema au atabadilisha mawazo nini? Kinanda ni hiki hapa wapendwa. Kiko hapa. Ni hiki. Lakini jaribu ambalo limenikuta ile saa napewa hiyo hela, nina mahitaji yaliyonisimamia ambayo ni miiba imesimama, huwezi kugeuka. Unafumbaje macho umtangulize Mungu kabla ya kwenye mazingira hayo? Tukasema mpendwa, hakuna shida. Tumefanya kazi ya Mungu. Bwana sikatubariki kabisa mpendwa na amani, tutanunua siku nyingine, tutakuwa tupo tu mzigo. Tukitoka pale tunakaa sehemu, kila mtu achukue ya kwake, bwana kinanda mwaka mwingine. Mmeidaka hiyo? Mmeidaka hiyo? Lakini kabla mwaka juzi kuna mtu tena tulifanya huduma Dodoma, kuna mtumishi huyu, ilikuwa ni huduma nzito ya kufia kule, tukang'ang'ana. Aisee, Mungu alitenda zaidi ya kutenda. Tulikuwa tunaogopa wale watu walikuwa wanafunguliwa, yaani mapepo yaliibuka pale kwa si ya kawaida. Walikutanika familia nzima, wakaitana kutoka Shinyanga, kutoka Tanga, kutoka kusini, Mtwara, kutoka wapi na wapi, ikajaa familia kwenye nyumba pale kubwa, wakajaa kibao. Sasa ikawa ni muda wa kuingia theater, mmoja baada ya mwingine. Tulipotoka hapo, baada ya muda tukasema, tukaambia mnajaje? Sasa kweli tunamwona kununua vyombo. Kaambia sawa, nitatuma milioni 1 kusapoti. Na siku ikaja ikatuma milioni, na kipindi hicho ile inakuja nina shida zaidi ya shida, zaidi ya naitoaje hiyo hela? Nimepokea mimi tena mpaka Tigo pesa za fulani zote zilikuwa hazina hiyo hela. Nimeenda siku ya 8 bana, hela hatuna account. Nimeenda siku ya 8 mpaka madizini kaendelea kuitoa. Alafu ndio nimeishika sana, piga hesabu. Nikanunue vile vyombo kweli au nitatue vya kwangu? Nasikia ufalme wa Mungu kwanza. Ufalme wa Mungu kwanza. Aise, si kitu chepesi. Sasa wapendwa, tunakwamia hapo. Na ukishavuruga hapo, Mungu hakuamini tena. Kwa hiyo kesho kutwa wapendwa, mkiona nimepanda kwenye VX msiseme ni Freemason. Nimeshapanda kwenye ufalme wa Mungu. Inakuja naiona. Mkiona nimekuja hapa ise na timu yangu kwenye kagari kazuri tumetulia kule ndani, msiseme ni Freemason. Iko mbingu yenye pesa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Pita kwenye kanuni. Ufalme wa Mungu kwanza wapendwa. Sasa unajaribiwa tu na shilingi 5,000.
Mpendwa pale mpelekee. Kumbe maskini huyo mama watu siku analala na njaa. Una 5,000 pekee unaambiwa kachukua mpelekee fulani. Nasema Mungu kesho. Mungu sina watu wanajua. Nasikia tena nafsi inakusema hii 5,000. Sauti ya pole mpelekee fulani. 1,000 unazunguka mpaka hupeleki. Mungu kwa neema yake anasemesha mwingine, anapeleka 5,000, mama watu asilale na njaa. Afu anasema nimekula kwako. Shilingi niambie milioni, mziki na milioni 4. Na mwanangu anatakiwa ende chuo sijampeleka. Na mziki wa milioni ikatamkia atanielewa. Dada yake yuko hapa. Kuna mtoto anatakiwa ende chuo na pambana aende. Haluliza, lakini kuna hela inakuja na ambayo usiguse hata. Anza ufalme wangu kwanza. Watasema mpaka Afrika Kusini hizi. Lakini yote hapa ndipo tulipojaribiwa wapendwa. Na Mungu hakutafuti kwa vikubwa, kwa vidogo vidogo. Mungu alishanianzishia vidogo vidogo, sio vikubwa. Anakuambia MNZAVA shilingi 500 mpelekee fulani. Sasa baba, kwa ajili yako napeleka, chwa imefika. Sasa hii hela hii kaandae huduma. Unaenda kwenye huduma wapendwa, unabarikiwa labda 500,000. Unaambiwa hiyo hela kaandae semina mahali. Naambiwa na timu wapendwa, jamani tujiandae da. Nauli hiyo hapo, mnafika da mnapiga semina wiki nzima. Alafu hela kakokota umekapeleka. Lakini ukitoka hapo, bwana. Inapika dili ukishangaa laki, dili ukishangaa 50,000, dili maisha yanaenda. Nimekaa miaka 5 sijui jembe, sijui biashara, sijui chochote. Na sijakufa na njaa. Miaka nimekaa madhabahuni kwenye maombi tu. Mungu akaniambia nataka niimarishe misingi ya huduma yako. Tulia kimya ndani, nitakulisha. Miaka nimeanza kufanya kazi sio mwaka juzi, lakini nilikuwa na mtu wa kukaa na huduma na hela zinakuja. Sijalala njaa siku zote hizo, nilikuwa nakula na visuti kama hivi ninavyoviona. Vinakuja. Haleluya, haleluya. Nataka nikujenge kwamba upendo, ufalme wa Mungu kwanza. Yaani ukifeli hapo, nasema na Mungu sio marafiki kabisa. Maana kusudi la Mungu linajenga kwanza ufalme wake kabla yako. Na ukishajenga kwanza ufalme wapendwa, kuna saa hela utatafuta kuizuia. Maana inakuja kwa spidi ambayo si ya kawaida. Inakuja kwa spidi. Yaani ukikaa kidogo hii, ukikaa kidogo hii. Amen Yesu, hii kweli imekuwa si kawaida. Kwa nini? Kuna vitu Mungu ameona umemtanguliza, sema na hai mtazidishiwa, sio kuongezwa, ni kuzidisha. Kuna sawa nangu watasoma yale mashule wanaosoma mawaziri. Kwa nini? Ufalme wa Mungu kwanza. Kuna kizazi tu kitatokea hapa, nikishavuka kama Mungu kikaa vizuri, na mimi nitakula matunda. Kuna saa nitakuja hapa kanisa litanitosha wapendwa, labda kialawa. Maana huo mziki naoona na haya makutano, hata mkiniita hapa sitakuja, maana hapanitoshi. Msiponitumia leo hamtanipata tena. Mwenye masikio na asikie. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kusudi mbele yangu la Mungu wangu. Kwa siishi leo, naishi nikitazama kesho. Naiona kesho, ile kesho si ya kawaida. Cha msingi nikae kwenye kusudi la Mungu tu. Mungu si mwongo wapendwa. Mungu hawezi kusema uongo. Shida kuna mahali ufalme wako umeweka pembeni, huko mchina na kuna chips na nyama choma, Yesu amemweka pembeni. Lakini anasema nyama choma aanze yeye kwanza, alafu ataleta kwako mara, atazidisha nyama choma zaidi. Kwa nini? Umtanguliza yeye kwanza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kitabu kile andika, kusudi la Mungu lidhihirike, ni muhimu kutanguliza ufalme wa Mungu kwanza. Ili La Mungu lidhihirike. Ni muhimu kutanguliza ufalme wa Mungu kwanza. Hiyo pointi ambayo tumeisoma hapo. Tena kwenye kitabu cha Mathayo 11:6, 11:6, 11:6, alafu andika Mwanzo 32:24 30. Tutasoma yote tumalizie hapo tuingie kwenye maombi. Mathayo 11 mstari wa 6. Samahani, Mathayo 11 mstari wa 12, tunaangalia pale juu. 11 mstari wa 12. Anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 30. Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 30 anasema hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo ufungo wa paja lake, akateguka, ukateguka ufungo wa paja la Yakobo. Alipokuwa akishindana naye, akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. 30 anasema Yakobo akapita mahali pale Penueli, maana alisema, nimemwona Mungu, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumesoma hii mistari? Tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu wanauteka. Kwa hiyo masuala ya ufalme kwa mtu lele mama sahau, kwa mtu mlegevu sahau, kwa sababu ufalme unadai mapenzi ya Mungu kuliko ya kwako. Kwa kuna vitu vingine hata tu kwenye kutoa sadaka, kuna saa unapambana kweli kweli utoe sadaka, inagoma, nafsi inagoma, inategemea una nguvu gani ya kuishinda nafsi yako utoe sadaka. Ni kung'ang'ana, sio nguvu tu za kuomba, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa viteke, lazima uwe na nguvu za rohoni. Lakini kuna saa ya maombi, kuna saa unasikia mzigo umeachiliwa mkubwa ndani, unaambiwa kajitenge siku 7 mahali utulie. Na kazi zangu je? Majukumu yangu je? Kule wingu linakuja lenye kubeba kusudi la wakati, unagoma na majukumu yako yanaendelea. Ujue umefeli kuteka vitu vya ufalme wa Mungu. Huyo kijana amesikia tu tangazo, na hili sio kanisa la kwake, lakini akasema ngoja tu angalau niende. Ameshindana mpaka kuja, lakini nakuambia kati ya watu ambao watakaotoka fresh ni huyu. Yaani kati ya watu ambao watapata vitu ni huyo, mwingine yule binti. Sasa huyu binti Yesu akawa ananiambia hivi, Simoni akatembea na Bwana Yesu. Akaja mwanamke kahaba, watu wakamcheka, lakini akalia machozi akadondoka kwenye miguu ya, akachukua nywele akafanya nini? Akachukua marehemu. Fikiri mtu ametoka Mikumi, Kuna mtumishi yuko Turiani, hamjui, hawajaonana, ameacha kwanza vitu vyake, kalipa na nauli, kaja huku. Alisema nitakuja na kurudi, akiwa amesema nitakaa niondoke Jumapili. Lakini kuna mtu yuko hapa tu, kutoka hapa kuja anasema siendi. Kwani asipewe zaidi yule? Fikiri wewe kuja hapa ni kwa kujivutavuta. Lakini mwenzako kaacha kila kitu, yuko hapa katulia kimya mbele za Bwana, anatafuta Bwana avushe binti yake. Yesu akasema sijaona imani kama katika Israeli. Ni mama Mkananayo, kama mama mpagani, hana Yesu. Lakini sema Bwana Yesu, naomba angalau makombo watoto wako wale. Aliyesema sema siwezi niko hapa watoto nikawapa mbwa chakula cha, akasema hata mbwa anakula cha makombo ya watu dondokea kwenye. Huyu mama akaja hata hajaokoka. Namtafuta Yesu hata haja kaokokea hapa, kapata muujiza hapa, anatoka na Yesu wake. Unaiangaliaje hii? Haleluya, haleluya. Tulikuwa na huduma pale Mkuyuni. Tusema Yesu ni msimu mpya. Tulikuwa Mkuyuni tunasema na siku 8. Kuna mtu alikuja kama hivi, ni mtu na pesa zake na familia yake. Kaendesha gari kutoka si ni Mikumi si wapi, Kilombero, eh? Kutoka Kilombero. Kasikia kuna mtumishi anaitwa Mzava, akaona kesi hii nimpelekee, na hajaokoka na yeye. Kaja kafika pale toka Alhamisi katulia, ni mtu mwenye miradi mikubwa, ana mafuso, ana mambo mazito mazito, maduka kukoboa mipunga na vitu gani, kazima simu kimya, katulia, akampata Yesu. Nikaona mara ya kwanza Mungu akihudumia mtu mwenye kifafa, sijaombeaga kabla. Kaleta binti ana kifafa. Kama Yesu ameletea kesi ya ajabu sijaionaga kabla. Sasa fikiri wapendwa, mtu katoka huko kasikia kuna Mungu wa Mzava, alafu kaja sema nimekuja na siondoke pale nitoka na Yesu hapa. Alafu kesi ile kuja ni ya kifafa. Hebu niambie mwanangu. Haleluya. Nacha kufundisha, Yakobo aling'ang'ana. Sema sikuachi mpaka unibariki. Yaani anarusha anasema sikuachi. Anapigizwa chini pia anasema mpaka unibariki. Kwa vitu vya ufalme hupati kilele mama. Hupati kilele mama. Wakati nakulia huduma nilikuwa ninabanwa kwenye uchumi, nina nati imekaza 100%. Fikiri ni muombaji wa semina kule Mtibwa, sina hata 100 ya nauli. Natoka nyumbani na moja mbili za miguu mpaka kule senta. Napiga maombi pale, watu wanasema tumemwona Bwana semina imeisha. Nikitoka natafuta chocho. Napita chocho na sio kama mtumishi arudi hana nauli. Napita ya Amerika na sasa nitakukomesha. Ninapotoka nyumbani ni maombi mpaka nifike center, ni muombaji wa semina. Ninapopiga mguu ni maombi mpaka nikitoka hapa ni maombi mpaka nyumbani. Niambie, shetani nani imekula kwake? Kwa hiyo kwa siku naambia Yesu, najua hapa anipitisha, lakini lazima nivuke, lazima nifanye kazi yako. Kwa kuna sasa kwa kuja semina zile za kipindi kile za kwanza kwanza, nilikuwa nakuja hapa sasa nguo hazieleweki. Wangapi wanakumbuka? Nguo hazieleweki. Yaani nikikaa hapa nikiangalia tu nasikia Mungu, najisikia vibaya. Yaani nilikuwa navaa nguo zimepauka, zimechoka, mitumba ya buku na kwenye semina na mtumba wa buku wa suruali. Yaani kwa halijulikani nimekaa kaje, nafagia jua lakini upako umejaa umefurika. Hebu niambie, je, sikung'ang'ana hapo? Sasa kwenye huduma hata chakula nyumbani hamna, kama baba koroga uji, enda kwenye semina. Hata chakula hamna. Mama anasema semina, anasema nimesema hivyo hivyo, dadake yuko hapa anacheka. Nimesema hivyo, koroga uji, kitaeleweka majira mengine. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nang'ang'ana, shetani kabana uchumi shetani, wala lakini huduma siachi. Huduma siachi. Nilikuwa nang'ang'ana, ambia Yesu ameniambia ameniita, lazima nikutumikie kwa Iwe okay. Akanapima shushu, kesho kutwa imeshuka. Yaani suti zinaulizana utavaliwa lini? Viatu vinauliza sasa mwenzangu, nimevaa hapa vipo vingine vingine, lakini wanisikie nipa nimevaa hivi, lakini kesho nitavaa vingine na vingine, vipo vingi. Mwenzangu utavaliwa lini? Lakini majira yale nikapea kamoja kalikokaa kingine kile kamekaa upande. Na nilienda semina moja hiyo kuke, ile semina ilinitesa. Tulikuwa watumishi wawili, nimevaa viatu na kama nimekaa hivi, mwenzangu akitokelezea, yani suruali, yani imesimama, viatu vya kuvutia. Yani anasema Yesu, kwani umenileta huku Yesu wangu? Naambia ng'ang'ana MNZAVA, ng'ang'ana ng'ang'ana, haleluya haleluya. Nikisimama upako yani umejaa, lakini mwenzangu nguo, viatu. Haleluya haleluya. Yaani kuna mpendwa siku moja akaamua akamwonyesha ulimwengu wa roho. Yaani nimevaa nguo moja, nikienda hivi inageuka rangi, nikienda hivi imegeuka rangi. Akaniambia, akamwambia ni Yesu ananitunza. Watu wakiangalia nguo nzuri, lakini nilizovaa ni za kuendea shamba. Kwa watu wakiangalia nguo ni nzuri, lakini nimevaa midabwada. Haleluya, haleluya. Simama juu kwa miguu yako. Kama imani haijaamka tena, nitamlisha kwa viboko sasa. Simama juu kwa miguu yako, praise and worship team.